غريب شلون اقولا وانت سلطان، اذا اقولا غريب لساني يرتل. سر الله مثل جدك ابو حسين، سر انت ومعانه هواي تحمل. اللي بعين البصيرة يشوفك احتار، جمالك يا ابو محمد حيل يقتل. فرد دعبل قبل يكتب لك اشعار، هسه تعدوا المليون دعبل. المناير يا ابو محمد نجمة سهيل، ترحب بليجي والشوفه مجبل. ضمنت كم غزاله بساعة الضيج، خذت رس الكفيل كان يكفل. ضمنت كم غزاله بساعة الضيج، خذت رس الكفيل كان يكفل.
أعوذ بالله من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo hii hatuna budi kuungana tena katika vipindi vyetu hivi ambavyo vinaleta na kuchambua, kuelezea masala mbalimbali yanayohusiana na dini yetu hii ya Kiislamu. Leo hii watukufu wa Islamu, ninayo furaha, ninayo bashasha kuwapa nyinyi pongezi ya mazazi ya huyu mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye si mwingine bali ni imamu wa nane, Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Ridha kama ilivyokuja katika vitabu vya historia, taban kukiwepo na ikhtilafu kadhaa za mazazi yake, lakini riwaya ambayo ina nguvu zaidi ni kwamba Al-Imamu Ridha amezaliwa tarehe 11 katika mwezi huu wa Dhulqaada mwaka 148 Hijiria. Hii taban tulisema kama ndio riwaya ambayo ina nguvu. Kuna riwaya nyingine tofauti tofauti zikiashiria kuhusiana na mazazi yake. Taban hili si geni kwa upande wa maimamu, sio geni kabisa. Ukija ukiangalia maimamu wengine wengi tu, tarehe zao za kuzaliwa, tarehe zao za kufariki, kuna ikhtilafati tofauti tofauti, na hii ni kutokana na khutwa ambayo ilikuwa ikifanywa na Bani Umayya, khutwa ambayo ilifanywa na hawa Abbasiyun, na khutwa ambayo imeendelea mpaka leo hii. Tunaona kwamba katika wafuasi wa kizazi hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kumekuwa kuna migogoro, kumekuwa kuna fitna nyingi zinazoingizwa kwa wao, kiasi cha kwamba mambo mengi yalikuwa yakishindwa kuwekwa wazi kwa wakati ule. Watu baadhi za hadithi zilizikwa, riwayati nyingi nyingi zikazikwa, vitabu vingi vingi vikazikwa. Sasa unakuta kwamba vitu kama hivi kwa wafuasi wa Ahlul Bait ni vitu ambavyo tabaan ukirejea katika vitabu vya historia si vitu vigeni kuwa na ikhtilafati kadhaa kadhaa, lakini tabaan kama tulivyoashiria, riwaya ambayo ina nguvu na ni sahihi ni kwamba Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi katika tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka 448 ndiyo amezaliwa katika ulimwengu huu, Hijiria taban. Al-Imamu Ridha alayhi salam katika kipindi chake cha ukhalifa, al-Imam alikuwepo miaka 20 katika zama zake za ukhalifa. Katika miaka hii 20, miaka 10 ya mwanzo al-Imamu alikuwepo katika kipindi cha utawala wa Harun ar-Rashid.
Miaka 5 alikuwepo katika kipindi cha huyu mtawala ambaye ni Muhammadul Amin, na miaka 5 ya mwisho pia alisuhubiana na kipindi cha utawala wa nani? Wa Abdallah al-Maamun. Al-Imamu Ridha taban, unaporejea katika vitabu vya historia, Al-Imamu Ridha makazi yake yote yalikuwa ni katika mji mtukufu wa Madina, Madinatul Munawwara. Alikuwa akikaa pale, kazaliwa pale, shughuli zake akiziendesha pale, mambo yake ya kijamii ya kidini akiyafanya katika mji ule wa Madina. Kipindi cha utawala wa Harun Rashid, Al-Imamu Ridha alikuwepo yuko Madina. Kipindi cha Muhammadul Amin, Al-Imamu Ridha alikuwepo katika mji wa Madina. Abdallah al-Maamun alivyokuja kuchukua zimama ya ukhalifa, taban pana mushajara mwingi hapa kati ya yeye na ndugu yake, wote wakigombea ukhalifa, watu wakigombea cheo cha kidunia, yeye na ndugu yake, mushajara uliopelekea mpaka huyo Abdallah al-Maamun anakuja anamuua ndugu yake nani? Muhammadul Amin. Abdallah al-Maamun alivyochukua kipindi cha ukhalifa, alivyochukua ukhalifa, yeye akiwa yupo katika maeneo ya Khurasani. Sasa ni masala ya kisiasa, popularity, majority ya watu ilikuwa ikimkubali Al-Imamu Ridha, pamoja na kwamba Al-Imamu Ridha hakutangaza dola kwamba yeye labda ndio khalifa au nini, hapana, lakini kutokana na suluk, akhlaqi alizokuwa nazo, mwenendo wake wa kimaisha, usafi uliokuwepo kwa kizazi chake, watu wote walikuwa wakiamini huyu ndiyo kiongozi, watu wote walikuwa wakiamini huyu ndiyo khalifa. Na swala hili halihitaji kujitangaza, ni masala ambayo yanakuja natural, si mpaka mshikiane mapanga, si mpaka mgombane, hapana. Wewe ikiwa ni khalifatullahi fi ardhi, basi wala hauhitaji kuwa na pupa nyingi. Ni masala ambayo yanakuja automatically. Sasa huyu Muhammadul Amin na Abdallah al-Maamun akiwepo na mshauri wake mkubwa alikuwa akijulikanwa kama Fadhl ibn Sahal. Huyu ilikuwa tunaweza kusema ni gwiji aliyetopea kwenye siasa. Alikuwa akifahamu mbinu nyingi chafu za kisiasa. Taban, siasa ina pande mbili. Siasa ikiwa imebezi kwenye upande wa iman, upande wa Mwenyezi Mungu, siasa hii inakuwa ni mamduh, inakuwa ni siasa nzuri. Lakini siasa ikiwa imebezi katika upande wa ushetani, kumkufurisha Mwenyezi Mungu, kudhulumu mali za watu, kutokujali maslahi ya watu, kujiangalia wewe na maslahi binafsi, kutaka wewe kuwa ndiyo kila kitu, vitu vyote virejee kwako, siasa hii inakuwa si siasa ambayo ni mamduh, si yenye kusifiwa, bali inakuwa ni siasatun madhmuma, siasa ambayo ni yenye kukashifiwa, ni siasa ambayo ni yenye kukataliwa. Na ndio ile siasa aliyoileta Muawiya ibn Abi Sufyan ya kwamba watu, kwa nini watu wote wawe kila wakati ni Ali? Kwa nini watu wawe ni Hasan? Kwa nini wasije kwa Muawiya, wasije kwa nani? Akaingia katika vita, akapigana na Al-Imamu Ali alayhi salam katika vita vya Siffin, katika vita vya Naharawan. Hii siasa aliyoisema Muawiya, la yambaghi an nasusa nnasa siyasatan wahida, si siasa ambayo ilikuwa ni mamduh. Na ndiyo maana katika riwayati unaporejea anaulizwa Maasum, je, ni ipi ile iliyokuwa kwa Muawiya? Anasema Muawiya hakuwa ni mtu wa siasa, bali alikuwa ni mtu anayetumia shaitan, an-nukran. Ile ilikuwa ni uibilisi, si siasa. Sasa huu uibilisi pia ndio alikuwa nao huyu Fadhl ibn Sahal.
Fadhl bin Sahal akiwa yuko bega kwa bega kabisa na Abdallah al-Maamun. Upande ule wa kule Muhammadul Amin alikuwepo mtu mwingine naye ikiwa ni mtaalamu wa masala ya vita, alikuwa akijulikanwa kama Fadhl ibn Rabi'. Hawa wote wawili hawa wamewashika hawa, huyu kamshika Muhammadul Amin, huyu amemshika Abdullahi al-Maamun, wote wamewakamata kwa ajili ya maslahi yao, wanawaendesha vile wanavyotaka wao. Abdallah al-Maamun yupo kule akiwa yeye ndiyo kama mwenye dola, yeye akiwa ndiyo kama khalifa, lakini yuwapewa habari kwamba la, huko kuna Ali ibn Musa Ridha, watu wanamkubali, watu wanapeleka zaka kwake, watu wanamsikiliza yeye, ana darasa kubwa kabisa anafundisha kiasi cha kwamba wewe ukiongea na yeye akiongea watu wanafuata kauli yake. Abdallah al-Maamun habari hizo baada ya kuwa amepelekewa, anamfuata Fadhl bin Sahal kushauriana naye. Fadhl bin Sahal na Abdallah al-Maamun wanafikia maamuzi kwamba hapa sasa, ili na sisi tuweze kukubalika, angalieni nukta hapa muhimu, ili na sisi tuweze kukubalika, tuwe ni wenye sum'a kwa watu, ni lazima tuhakikishe Ali ibn Musa Ridha alayhi salam yuwe yuko pamoja na sisi, kwamba ni lazima huyu Ali ibn Musa Ridha tumlete katika mji huu aje. Watu watakapotuona kwamba tuko na Ali ibn Musa Ridha, watu watatusikiliza, watu watatufuata kile tunachokiongea. Unapelekwa ujumbe katika mji wa Madina, unapelekwa ujumbe katika mji wa Madina ukimtaka Ali ibn Musa Ridha aondoke kwa nguvu katika mji wa Madina, aende kwa Abdallah al-Maamun. Ali ibn Musa Ridha alivyopata zile habari akawa ameshafahamu hii ni fitna, lakini hawezi kukataa. Wamemuhadidi kifo, wamemuhadidi kuteketeza familia yake, hawezi kukataa. Hakuna option nyingine, twende unakufa. Ali ibn Musa Ridha anakusanya familia yake. Alivyokusanya familia yake, Ali ibn Musa Ridha akawaambia, lieni, kama kuna siku ya kulia basi leo lieni, kwa sababu mimi safari hii ambayo nikiondoka hapa siwezi nikaja nikaonana na nyinyi tena. La ilaha illa Allah. Ali ibn Musa Ridha akawa ametoka, anaingia katika msikiti wa Madina, anarejea katika kaburi la babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kumwaga. Yupo katika hali kama hiyo. Wale watu wakamshurutisha kwa nguvu, ni lazima aondoke katika mji wa Madina. Na hichi ndiyo kikawa chanzo cha Al-Imamu Ridha kuondoka katika mji wa Madina na hatimaye kufia katika mji wa Khurasani ambayo kwa sasa inajulikana ni Mashhad, mwaka wa 203 akiwa na umri wa miaka 55. Al-Imamu Ridha anafika, anakutana na Maamun. Kama kawaida yao, wanadhihirisha bashasha mbele za watu, wanadhihirisha furaha mbele za watu, lakini katika mioyo yao wakiwa wana unafiki, wakiwa wana chuki dhidi ya kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imamu Ridha anaweka ukazi pale Khurasani, anafungua darasa zake kama kawaida, wafuasi wake wanakwenda kusoma kwake. Watu wanasikia kwamba Ali ibn Musa Ridha yupo, Watu baada ya kujua kwamba Ali ibn Musa Ridha yupo, watu makundi kwa makundi yanakuwa yanaelekea kwa Ali ibn Musa Ridha. Inafikia hatua Abdallah al-Maamun wanapokuja wanawazuoni mbalimbali wa Kinasara na wapi, wanakuja kumuuliza maswali hawezi kuyajibu, anamuita Ali ibn Musa Ridha. Ali ibn Musa Ridha anakuja anajibu yale maswali. Wale wakiondoka wanaweka question mark, ni nani khalifa? Ni Abdallah al-Maamun au ni Ali ibn Musa Ridha? Kwa sababu huyu hamna kitu. Ni khalifa gani ambaye hajui? Habari zile zinaanza kumuumiza Abdallah al-Maamun. Anahisi sasa ni hatari. Huyu mtu nilimleta ili niweze kupata nguvu ya kisiasa, lakini naona ujio wake hapa umeshakuwa ni hatari tena kwangu mimi. Wanashauriana na bwana wake mwenzake yule Fadhlu bin Sahal, hapa sasa tufanyaje? Karari inatoka kwamba ili sisi kile tunachokizungumza kikubalike, kile tunachokiongea kifuatwe, kile tunachokisema kiwe ni chenye athari katika jamii, ni lazima tuhakikishe kwamba kauli yetu watu waifahamu na kuitafsiri kwamba ndio kauli ya Ali ibn Musa Ridha. Tukishaweza kuwa control watu hapa kifikra, wakafahamu kwamba kila tunachokifanya sisi ni kutokana na dasturi, yani Ali ibn Musa Ridha amekikubali na kukiridhia, basi sisi tumeshafanikiwa. Wanajadiliana sasa tunafanyaje? Ndio pale sasa inatoka qarar na hii istilahi unayoisikia ya wilayatul ahd, kwamba huyu tumshurutishe, tumlazimishe awe ni waliyul ahd. Kwa maana gani? Kwamba jamii yote ifahamu kwamba Ali ibn Musa Ridha na Abdallah al-Maamun wamekaa wakakubaliana kwamba atakapoondoka Abdallah al-Maamun kiongozi ni Ali ibn Musa Ridha. Na jamii ikishafahamu hivyo ni kwamba itajua kwamba Ali ibn Musa Ridha amemridhia Abdallah al-Maamun. Na wakishafahamu kwamba Ali ibn Musa Ridha amemridhia Abdallah al-Maamun, watu watakuwa hawana shaka kwa Abdallah al-Maamun. Kila anachokifanya watu watakuwa wanakikubali. Kwa sababu gani? Watu wanamkubali Ali ibn Musa Ridha. Angalieni fitna za kisiasa hizi. Hizi ni fitna za kisiasa, fitna chafu, siasa chafu ambayo ndo tulisema hii siasa ni madhumum. Anachukuliwa Ali ibn Musa Ridha alayhi salam kwa nguvu mpaka kwa Abdallah al-Maamun. Abdallah al-Maamun kama kawaida yake anamshurutisha mambo mawili, ima ukubali wilayatul ahadi au la, tunakuondoa. Hakuna la tatu, ni mawili. Ali ibn Musa Ridha, ndugu yangu, huyu ni maasum. Maasum, maasumina wana hikma, aima wana hikma, mitume wana hikma. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwenye kupewa hikma faqad utiya khairan kathira, amepewa kheri nyingi. Hikma ni jambo la muhimu sana. Hikma ni jambo la muhimu sana katika tasarufati zako zote. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe basira, uwe ni mwenye hikma, uwe ni mwenye basira katika mambo yako. Luqman wanasema kabla ya kupewa hikma na Mwenyezi Mungu, tabaan kisa hichi wanasema alikuwa ni mtumishi huyu. Tabaan mashekhe hapa napo tuwe makini ndugu zangu. Luqman ni kijana wa Kiafrika ambaye ametajwa katika Qur'ani, na si kutajwa bali imeshuka sura kamili kwa jina lake, Suratu Luqman. Walaqad ataina Luqmana alhikma an ishkuru lillah faman yashkuru fa innama yashkuru linafsihi, mpaka mwisho. Sura nzima imeshuka kwa jina lake.
Sasa katika baadhi ya visa wanasema kwamba Luqman kabla ya kupewa hii hikma, Luqman alikuwa ni mtumwa wa tajiri mmoja mfanyabiashara kwa muda tu. Siku moja yule mfanyabiashara akanunua tikiti. Lile tikiti lilikuwa bado halijafika wakati wake wa kuliwa. Yule mfanyabiashara baada ya kulichukua lile tikiti akakata, akalila, akakuta tikiti ni chungu sana kiasi cha kwamba likawa limeukereketa mdomo wake, limeukera mdomo wake. Yule tajiri bila ya kumwambia kitu chochote Luqman, akamwambia Luqman, chukua hili tikiti ule. La ilaha illa Allah, wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kupewa hikma amepewa kheri nyingi. Angalia Luqman anavyofanya hapa, anavyotaamal. Luqman baada ya kupewa lile tikiti na bosi wake, Luqman lile tikiti alikula, halafu hakuzungumza chochote. Sasa yule bosi, yule tajiri, akawa yeye akili yake yote inamtuma kwamba Luqman akishakula lazima atapiga makelele kwa sababu ni chungu ile tikiti, kali lina ukakasi. Lakini Luqman akanyamaza kimya. Luqman baada ya kunyamaza kimya, yule bwana wake sasa, yule bosi, yeye mwenyewe likamkereketa, akamuuliza Luqman, mbona umekula tikiti lote? Ili tikiti sio chungu? Mimi nimekula kidogo tu limeniumiza ulimi. Ni kwa nini wewe umemaliza lote na tikiti hali ya kuwa ni chungu? Luqman akamjibu yule bosi wake kwa kumwambia, Maulaya, ewe bosi wangu, mimi nimekula vitamu vingi sana kwako wewe. Tangia nimekuja hapa mpaka leo hii, vitu vingi vizuri vitamu ulikuwa ukinipa. Sasa leo hii nivibatilishe vitamu vyote ulivyokuwa ukinipa kwa uchungu huu wa tikiti? Kwangu mimi huu uchungu sikuuhisi kitu kutokana na vile vitu vitamu ulivyokuwa ukinipa. La ilaha illa Allah. Yule bosi wake pale pale akasikitika, akajawa ni machozi, akamwambia, ya Luqman, ewe Luqman, anta hurrun fi wajhi llah, wewe uko huru, mimi tena wewe, mimi sina mamlaka ya kuweza kumzuia mtu kama wewe, siwezi nikakaa na mtu kama wewe. Daraja yangu hainiruhusu kwamba wewe Luqman, kutokana na hizi hikma ulizokuwa nazo, mimi niwe ni bwana wako. Wewe uko huru, ila tunakuomba kitu kimoja Luqman, hichi ni kama ombi. Kama utaweza kuendelea kubaki uwe kama rafiki yangu, nitafurahi, ili tuweze kubadilishana mawazo. Luqman akamwambia, bosi wangu, nakupenda sana na ninafurahi kuwa na wewe, lakini naomba muda huu uniachie ili niende nikawe faragha na Mwenyezi Mungu na Bwana wangu. La ilaha illa Allah. Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Ali ibn Musa Ridha baada ya kuona hapa maslahi ya Uislamu, maslahi ya Uislamu yamesimamia katika hili suala, endapo mimi nitauliwa Uislamu nao unapotea. Ali ibn Musa Ridha si kwamba anaridhia kwa kutaka, la jabran, anatangazwa kwamba ni waliyul ahadi wa Abdallah al-Maamun. Jamii, wale wafuasi wa al-Imamu Ridha wanagawanyika pande mbili. Sisi tunamfahamu Maamuni ni mshenzi, fasik, dhalum, ni mwenye dhulma sana, ni dhalim. Leo inakuwaje Ali ibn Musa Ridha anakubali kuwa na Maamun? Wengine ndiyo chanzo cha kupasuka na kumwacha Ali ibn Musa Ridha, lakini wengine wanashikamana naye. Siku moja anatoka kijana mmoja anaingia kwa Ali ibn Musa Ridha. Alivyofika kwa Ali ibn Musa Ridha, Akaanza kueleza maneno mengi sana akiwa ni mwenye jazba. Wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Unakuwaje ukubali kwamba uwe ni waliyu la ahadi wa Maamun? Inakuwaje? Ni kwa nini? Alimamu Ali ibn Musa Ridha akainamisha kichwa kidogo, alafu akageuka kumuuliza yule kijana, kumwambia yule mtu, ayuhuma akthar, Azizu Misr au Maamun al-Abbasi? Anamwambia ni nani ambaye ni kafiri zaidi, ni yule Azizu Misri au ni Maamun al-Abbasi? Yule jamaa anajirejea nafsi yake, anauliza, akid Azizu Misri alikuwa ni mushriki, huyu alikuwa ni kafiri zaidi. Huyu Maamun al-Abbasi pamoja na kuwa ni mtu wa madudududu na uovu mwingi, ala alaqali anakubali la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Azizu Misri alikuwa ni kafiri zaidi. Imam akamuuliza tena yule bwana, hal ladaika shubhatun inda Yusuf as-Siddiq alayhi salam, je, una shubha yoyote, una shaka yoyote kwa Nabiullah Yusuf? Yule bwana akamwambia, la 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 la, Yusuf nabiyun maasum la yasduru minhu al-khata. Yusuf ni mtume, ni maasumu, hawezi akakosea, sina shubha yoyote kwa Yusuf alayhi salam. Alimamu Ridha akamwambia, Yusuf yeye mwenyewe alienda kwa Azizu Misri, akamwambia Azizu Misri, ij'alni ala khazaini al-ard. Azizu Misri si kwamba alimuita Yusuf, bali Yusuf yeye mwenyewe alienda kwa Azizu Misri, na yeye kama Qur'ani inavyosema, qal katika suratu Yusuf aya 55, akasema Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Yeye mwenyewe alienda kwa Azizu Misri akamwambia Azizu Misri kwamba yeye ndiye amweke kwamba awe ni mwenye kuangalia zile hazina. Lakini mimi ndugu yangu, mimi sio mimi mwenyewe nimekuja kwa Maamun, bali Maamun yeye ndiye amekuja kunichukua kwa kunihadidi na vitisho. Mjadala ulikuwa ni mrefu. Mwisho yule bwana anakinai, anaondoka kwa Alimamu Ridha. Angalia, watu watukufu wanapofanya mambo ni lazima uweze kuchanganua, si moja kwa moja unahukumu tu jambo. Kuhukumu mambo kwa haraka haraka kunaweza kukasababisha mitafaruku mbalimbali katika jamii. Tusiwe ni wenye kuhukumu haraka haraka, tusiwe ni wenye kutoa hukumu mbio mbio. Unapokuta mwenzako amechukua maukifu fulani, kaa utafakari, je, maukifu hii aliyoichukua ina maslahi kwenye jamii au haina maslahi katika jamii? Mpo watu mmeanzisha jambo lenu, Baada ya kuanzisha jambo lenu, mwenzenu ambaye nyinyi wenyewe mnatasawar huyu ndio mkubwa wetu, anakuwa na maukifu fulani, nyote mnambadilika. Kuna watu sasa hivi hadi wazazi wao hawawasikilizi, wazee wao wanawaambia mambo hawasikilizi, hawataki kuangalia, je, anachokizungumza mzee wangu kina maslahi na mimi, hakina maslahi na mimi? Moja kwa moja tayari ameshachukua maamuzi. Huyu ni Alimamu Ridha. Baadhi ya wale watu kutokana na haraka na pupa yao wakajikuta kwamba wanaachana na Alimamu Ridha, wakidhania kwamba yupo kwenye makosa, kumbe wao ndio hawakumfahamu, kama vile walivyofanya Khawarij kwa Alimamu Ali alayhi salam. Na wapo watu kama hawa ambao wanaingia kwa ajili ya kuleta fitna. Unapowaachia nafasi wanaleta fitna, wanaleta mifarakano katika jamii. Lengo anataka amwende akaulize, ili mradi tu kwamba jamii ifahamu kwamba Ali ibn Musa Ridha yupo kwenye makosa, lakini anajikuta yeye ndio yupo kwenye makosa. Yeye ndiye ambaye kumbe alikuwa hajamuelewa Alimamu Ridha ni kitu gani alichokuwa anakikusudia.
Labda nikimalizia mawaidha yangu na kisa hichi, siku moja kuna mtu alikuwa yupo katika sakaratul maut, yani lahdhatul ihtidar, katika lahdha ya mwisho roho inatolewa. Wallahi ni kipindi kigumu sana hicho kwa mwanadamu, kipindi kizito pale roho inapokuwa inatolewa. Na ndio maana kuna mustahabati ambazo ni nyingi zinatakikana mtu afanyiwe wakati akiwa yupo katika lahdhatul ihtidar. Sasa wakati huo katika hichi kipindi mwenzake akawa anamwambia sema la ilaha illa Allah. Yule bana baada ya kuambiwa aseme la ilaha illa Allah akasema hapana, sitaki, sitaki mimi kusema la ilaha illa Allah. Kila alivyomlazimisha yule bwana akamwambia mimi sitaki kulitamka hilo tamko. Yule bwana kwa sababu ni yule kijana ni mtu ambaye alikuwa yupo karibu naye, akachukua msahafu akaanza kumsomea suratu Yasin, akamwambia nyamaza, katika vitu ambavyo saizi sitaki kuvisikiliza ni Qur'an, nyamaza. Kila alivyofanya israri yule bwana hakukubali. Mwisho wa siku akasema hewa Allah, akaondoka akamwacha yule bwana akafariki. Usiku anaona katika ndoto kwamba yule bwana anakokotwa ni malaika. La ilaha illallah, ghiladhun shidad la yaasuna Allah fima amarahum. Malaika wanamkokota yule bwana. Yule anamuuliza imekuwaje upo katika hali hii? Kwenye ndoto taban, anamuuliza imekuwaje upo katika hali hii? Wewe ulikuwa ni mwanafunzi mzuri, ulikuwa ni mwenye dini, ulikuwa ni mwenye kushikamana na dini yako, ni kwa nini leo baada ya kufariki wewe umekuwa ni mwenye kukokotwa na malaika kuelekea motoni katika hali hii? Yule bwana akamwambia, acha nikuambie, indi thalathu khisal, mimi nilikuwa nina mambo matatu. Jambo la kwanza, alkhuslatu lula kuntu namam, la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza mimi nilikuwa ni mfitinishaji. Walkhuslatu thaniya kuntu hasud, jambo la pili mimi nilikuwa ni mwenye husda. Walkhuslatu thalith yaumun min alayam maridtu fawusifat liya lkhamr fasharibt, kuna kipindi niliumwa, watu wakaniletea pombe, wakaniambia bwana, ukinywa pombe utabududu, utapona, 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 na mimi nikanywa pombe. La ilaha illa Allah. Alkhuslatu lula kuntu namam, jambo la kwanza mimi nilikuwa ni mfitinishaji. Dhahir ulikuwa ukiniona unaniona ni mutadayin, ni mtu mwenye kushikamana na dini, lakini mimi nilikuwa ni mfitinishaji. Fitina ni mbaya sana, watukufu wa Uislamu. Fitina wakati mwingine unaweza ukawa wewe na yule mtu mmemalizana, hewa Allah yameisha, lakini wakati mwingine fitna inaweza ikapelekea kuharibika jamii kwa ujumla. Jamii yote inaharibika kutokana na fitna. Siku moja kipindi cha Maamun cha Harun Rashid, mtu mmoja anatoka anaingia kwa Harun Rashid. Alivyofika anamsalimia, assalamu alayka ya Harun Rashid, amani iwe juu yako ewe Harun Rashid. Harun Rashid kipindi kile ni khalifa, ndio kiongozi. Anamwangalia huyu vipi huyu, ala alaqali awe na heshima, mimi ni khalifa. Anamuuliza, mbona unanisalimia hivyo kienyeji yenyeji? Yule bwana anamuuliza, shuntakun ant man ant, wewe ni nani? Anamwambia mimi ni khalifa. Anamwambia Allah, wewe kumbe ni khalifa, na huko nje kuna mwingine Musa ibn Jaafar, watu wanamuita khalifa, wanakusanyika kwake na kumpelekea zaka zao. Harun Rashid baada ya kusikia hivyo anatoa amri akakamatwe Musa ibn Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kisa ni nini? Ni fitna. Alimamu Musa ibn Jaafar mpaka anafariki akiwa yupo kizuizini. Angalia, fitna hii ilisababisha madhara katika jamii yote kwa ujumla.
Wote waliokuwa wanahudhuria darasa zake wanafeli, wote ambao walikuwa wakiwa na maswali na ishkalati wanaenda kwake, hamna kitu, kutokana na masala ya fitna. Tuweni makini, haswa sisi tunaojipamba na dini na yule pia asiyekuwa ni mutadayin. Leo hii masala ya fitna, kufitinisha watu ni dhambi mbaya. La yadkhulu ljannata namam, mtu mwenye fitna, mfitinishaji, pepo hatoiona. Huyu kijana anatoka kwenda kumuuliza Alimamu Ridha, lengo lake moja kwa moja kwamba huyu akishindwa ni kwamba watu wote wataparaganyika, alete fitna katika jamii, lakini anagonga na kufeli mwamba. Watukufu wa Islamu, mujaddadan ubariku lakum bidhikra milad Alimam Ali ibn Musa.